Rayvanny anaonekana anateswa sana na mapenzi, na kwa hatua aliyofikia ni kwamba amefika pointi ya kuyaogopa kabisa mahusiano ama mapenzi. Sasa ameweza kutoa wimbo leo ambao unaitwa Naogopa, na kama hujatazama wimbo huu upo kwenye YouTube channel yake. Na kwa kweli nilikuwa naangalia video, Rayvanny yuko emotional, so emotional, kwa maana ya kwamba ana hisia kali sana, na kuna moja ya kipande design kama alikuwa anatoa machozi hivi kwa kuwa yupo kwenye hisia kali wakati anaimba wimbo huu. Na kwa kile kinachoonekana ni kwamba wimbo huu hajaurekodi muda mrefu, kwa sababu hairstyle yake ile ambayo tumemkuta nayo siku ile kwenye 40 ya mtoto wa Diamond ndio hiyo ambayo imeonekana kwenye hii video. So inaonekana kabisa wimbo huu ameurekodi kipindi cha hivi karibuni, na kwa kile kinachoonekana inaonekana anapitia wakati mgumu kimapenzi. Sasa kwenye wimbo huu kuna mistari inayosema kwamba mapenzi chenga yakikupiga unasarenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unadondoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu wanadondoka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfuata. Naogopa kwenye safari ya mapenzi, mimi nisihusike. Tochi ya mapenzi isinimulike. Nimeyaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana. Alivyonidanganya moyo wangu ukapiga danadana. Kwani nilizama pendoni, yakaniteka mapenzi. Tena nilimweka moyoni, ila akaniona mshenzi. Unaweza sema pesa ndiyo break, ila mapenzi hayasomeki. Umemteka kwa mali na check, kumbe vyombo wanakula muuza magazeti. Unayemuita bebi anaweza bebwa kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji. Sasa hiyo ni baadhi ya mistari ambayo imesikika kwenye wimbo huu ambao Rayvanny ameuita Naogopa, na kama nilivyosema ni wimbo ambao inaonekana hajaurekodi muda mrefu sana, na ameshoot video tu simple inayomuonesha akiwa studio anaimba, lakini yuko kwenye hisia fulani hivi kali, na kwa kiasi kikubwa ameweza kuwaliza watu, kwa sababu nilikuwa napita kwenye baadhi tu ya comments baada ya wimbo huu kuweka YouTube, nakuta asilimia kubwa ya watu wengi wanamuonea huruma, wengine wameweka emoji za machozi, wengine wakimsihi pengine Fahyma arejee nyumbani na mapenzi yaendelee. Unaona eh? Wanatafsiri kwamba pengine Ray ameandika wimbo huu akiwa katika situation hii ya kutendwa na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu aliposti kwamba ameachwa na Fahyma. Kwa hivyo wengi wameitafsiri hivyo, na kwa kile ambacho Ray anakionyesha kwenye wimbo huu, kwenye video na mpaka social media posts zake ambazo anashare, inaonekana kabisa ni mtu ambaye amepoteza furaha. Yaani kuna furaha fulani hivi anaikosa. Kwanza umeionaje nyimbo?
Yeah, ni ngoma kali, ngoma kali sana kiukweli ya Rayvanny katika nyimbo za kutulia tulia hizi, waga pia anafanya vizuri, nyimbo nzuri kabisa, mashairi yake, maudhui kabisa. Ni mtu ambaye anaogopa mapenzi, naogopa. Na hii ni movement kutoka I love you mpaka naogopa. I love you kama vile alimsifia mwanamke wake, alizungumza jinsi ambavyo anampenda, lakini katika naogopa amezungumza kuiogopa mapenzi, kama vile anakimbia fulani hivi, anajuta kwa nini pengine ameingia katika mapenzi, kwa sababu pia ukisikiliza vizuri kuna sehemu anasema kwa nini nilizama pendoni, unaona zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika nyimbo hii amezungumza sana kwenye kuogopa mapenzi, anaogopa mapenzi, na kuna wengi ambao yani nyimbo hii imegusa uhalisia wa watu wengi ambao pengine katika mapenzi unakuta wanaumizwa, alafu mwisho wa siku mtu anakaa chini peke yake na kuanza kujilaumu, kwa nini nimeingia katika mapenzi, nahisi kama vile mapenzi nayaogopa. Kuna wakati Chibu aliachia ngoma yake inaitwa Sikomi. Ukisikiliza mule kwenye Sikomi ameimba kuzungumza jinsi gani mapenzi ambavyo yanamtesa, lakini hakomi kuyaendelea kuyafanya, yani kuishi katika mapenzi. Kwa hiyo maudhui kidogo yanaogopa na Sikomi kama vile yanaendana. Kule anajiuliza yeye mwenyewe kwa nini hakomi. Leo Rayvanny anaimba kuyaogopa mapenzi, na kweli anasema kwa nini tocha mapenzi imemulika. Yaani kama vile anatamani mapenzi yangempitia kushoto, hata huo mwanga wa mapenzi usingemmulika. Kwa hiyo ni ngoma kali sana, amezungumza uhalisia wa watu ambao wengi wanapitia shida katika mateso, kufikia wakati kuiogopa mapenzi. Kwa hiyo mimi nimeipenda sana, ina uhalisia katika maisha yetu.
And by the way, ukiacha tu uhalisia, ni wimbo ambao unaishi kwenye maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu katika situation ambayo yuko nayo sasa hivi hayuko sawa na mpenzi wake ama mama mzazi wa mtoto wake ambaye ni Fahyma. Unaelewa eh? Na yeye mwenyewe aliandika kwamba ameachwa na akamtakia maisha mema na vitu vingine kama hivyo. Sasa nilikuwa napitia comments za YouTube. Kwa mfano kama huyu ameandika kwamba usimwache mama watoto wako, kaza, mapenzi yana changamoto hasa kwa wasanii, kila unayemwona ni mzuri zaidi ya yule, ndio maana anashindwa kuoa. Like kwa wimbo huu kama umenishika.
Aya, mwingine akaandika, so touch, kindly Fahyvanny, wherever you are, maybe this moment just come back home sweetheart, na muombane msamaha please, it's a break. It's breaking my heart to see you guys apart and you are the best couple ever. He still loves you so much. Umeona? Kwa hivyo huyu anamsihi Fahyma popote pale alipo basi aweze kurejea nyumbani na aweze kusameheana. Alafu akaweka na emoji za kulialia. Umeona? Huyu mwingine akaandika, da, yani mpaka machozi yamenitoka Rayvanny, nikikutazama na nikiangalia hii kinachoendelea basi najisikia uchungu tu. Najaribu kuvaa viatu vyako ila siwezi. Pole sana Vanny Boy. Mwingine akaandika, kama unamkubali Rayvanny gonga hapa, lakini niseme tu kwamba Ray inaonekana yupo katika wakati mgumu sana. Ukiangalia hata sura yake imepoteza nuru. Hii ni hali tosha kwamba mapenzi yanamuumiza. Sasa nimekusomea tu hizo ni comments chache, ni zipo nyingi sana. Ukitaka kuziona hizi nenda kwenye YouTube channel ya mwenyewe Rayvanny ukaweza kutazama na kusikiliza wimbo huu, lakini pitia kwenye comments unaweza kuona pengine reaction ya watu ambao wameweza kusikiliza wimbo huu. Wengi wanamuonea sana huruma Rayvanny, na wengine ambao inaonekana wimbo huu umewagusa kwa maana ya kwamba wapo katika situation kama hii ya kuyaogopa mapenzi kutokana na kwamba pengine wametendwa ama mahusiano yao yanalegalega, yapo katika migogoro na vitu vingine kama hivyo. So unaona moja kwa moja huu wimbo unakuwa unawagusa na unateka hisia zao. So watu wengi wamejikuta wakilizwa, na ndio maana ukipita kwenye comments emoji nyingi za machozi na nini, wengine wanasema umetuumiza moyo na vitu vingine kama hivyo. Wapo wanaomuonea huruma Rayvanny, lakini wengine wameguswa na huu wimbo moja kwa moja. Wewe vipi, hujakugusa huu?
No, hapana, mimi kwa kweli ni kugusa kivipi labda sijakuelewa.
Ukulialia ukalia kama ambao wanalia sasa hivi, mpenzi anawaliza.
Maana unavolia kuna mawili, unalia kumuonea huruma msanii aloimba au unalia kwa sababu wewe pia amekutenda.
Unalia kwa sababu hata wewe vile vile wewe hujatendwa
No, mimi sijawahi kutendwa tangu nizaliwe. Mapenzi hajawahi kunitenda. Sema nimependa mstari mmoja ambao kiukweli huu una uhalisia mkubwa sana. Unayemuita bebi anaweza akabebwa kama begi.
kama begi.
Mapenzi yanabadilika, unaweza kumuita shemeji.
Yaani yule mpenzi wako, yani mapenzi yalivyokuwa hayana adabu, mpenzi wako ipo siku unaweza kumuita shemeji.
Fedha ya dunia. Hii ni fedha ya dunia.
Hivi kwa mfano inakutokea wewe utakuwa katika hali gani?
Fedha ya dunia.
Ndio imekutokea, utakuwa katika hali gani? Ndio hivyo sasa, mpenzi wako kashachukuliwa kama begi, inabidi uanze kumuita shemeji.
I say, kiukweli ni hali itakuwa ngumu sana.
Vipi?
Nasema sijawahi kulia katika mapenzi, usikute hali hiyo ikaniliza. Unajua, yani hakuna kitu kibaya kama mpenzi wako kumuita shemeji. Yani sometimes ifika wakati jamani tuhurumiane. Yani tuoneane huruma, kwa sababu unajua mwisho wa siku mapenzi yanaumiza sana. Kuna mmoja alikufaga Mwanza kwenye ile City Mall, alijiangushaga kutoka juu mpaka chini. Ikasema
Kwani ile ilikuwa ni mapenzi?
mapenzi walisema.
Ilikuwa sikumbuki kama ripoti zilikuwa zinasema hivyo.
Nakwambia sasa yule jamaa ilikuwa ni issue ya mapenzi, akaamua kujiachia kutoka juu mpaka chini, akapoteza maisha. Kwa hiyo mapenzi unajua ni kitu fulani kidogo sana, lakini kinaumiza akili za watu wengi. So Rayvanny ameimba NAOGOPA, mapenzi anayogopa, na nahisi nyimbo hii ndio maana pia amelia katika video hapo, kwa sababu ameimba kwa hisia na akiangalia labda wanaopitia yeye na mpenzi wake Fahyma sasa hivi, na akiimba vile, kwa hiyo inapelekea pia kuwa na hisia kali sana. Nahisi labda mapenzi yao pia kidogo yana shida, ndio maana ameimba kwa hisia na machozi yakamtoka. Na wanaolia pia pengine nao washatendwa huko, ndio maana wanapitia hapo hapo kujifariji.
Unakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba mbali na kuwa Rayvanny na mpenzi wake Fahyma ama mama mzazi wa mtoto wake wamegombana, lakini bado naona kuna nafasi ya wao kurudiana. Kwa sababu gani? Tumefanya interview na Fahyma jana, na unamwona kabisa ni mtu ambaye amejitahidi sana, mbali na kuwa Ray aliposti, lakini yeye hajataka kuviongelea vitu vya mahusiano yao.
Hata kidogo.
Umeona? Kwa hivyo moja kwa moja kwamba bado anaendelea kulinda yale mambo yao ya ndani, hataki kuharibu zaidi. Kwa lengo gani? Pengine anaamini kuna nafasi nyingine anaweza kusuluhishana na wakapatana na ugomvi wao ambao sisi hatujui, wakamalizana na mwisho wa siku maisha yaendelee. Na ndio maana hata Ray naye tulikutana naye tukamuuliza, akasema no, sitaki kuongelea hivi vitu. Kwa hivyo majibu yao yamekuwa yanafanana, which means wamepeana room ya wao pengine kuweza kumalizana na tofauti hizi kumalizika. Unafahamu familia zilikuwa zinafahamu mahusiano yao. Kwa hivyo yani ni kama walikuwa shaoana, unaelewa. Na kitu kingine, Fahyma ashatolewa mahali ujue. Umeelewa eh? Kwa hivyo yule ni kama mke tu, though haikufungwa ndoa, ni mke tu ambaye pengine labda Nafahamu kwamba huyu ashalipiwa ni mtu wa mtu na vitu vingine kama hivyo. So sio rahisi kusema wakaachana moja kwa moja, ni changamoto tu za kuweza kugombana na nini, lakini naamini anytime soon anaweza karejea pamoja.
Hawezi kuachana. Mimi naamini hawezi kuachana kwa asilimia kubwa sana. Sema nimependa kitu kimoja, hii ndio maana ya sanaa, ndio maana ya msanii. Unajua msanii ukipitia katika wakati fulani hivi, kuna haja ya kutumia sanaa yako kuyaimba ambayo unayapitia. Aidha ni mabaya, ni mazuri, yana huzuni, yana uchungu, yanaumiza. Kama ni msanii tu, kuna haja ya kuyaimba. So kwa Rayvanny nahisi ametumia sanaa yake kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Umeona nyimbo hii ya mapenzi Naogopa, nyimbo ambayo itamgusa kila mmoja. Mimi by the way nimeipenda sana kiukweli. Na nyimbo ambayo inaishi kwenye kila nafsi ya mtu. Na utaona mtu akitendwa kidogo, utaona mtu akitendwa anaichukua anaiposti kwenye status, anaiweka kujifariji moyoni. Kwa hiyo naamini atagusa watu wengi sana ambao wanaumizwa kama wewe ndugu yangu.
Mimi huyo? Utakuwa umenifananisha wewe. Hebu tulia kidogo. Mapenzi chenga, eh? Yaani wewe mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mapenzi chenga.